Popa. Popa. We Popa. Yes, Dad. Hebu niletee maji ya kunywa. Baba. Nani?
Baba, huo maji ilikuwa ni ya mvua, ilikuwa nimeweka mimi juu ya meza.
Oh. Sawa, ndio nigeuzie.
Mr. Nixon, hongera sana kwa kuwajibika katika majukumu yako ya kikazi.
Naam. Asante sana Mr. Dylan. Unajua ni lazima tufanye kazi kwa bidii zaidi ili bosi mwenyewe afurahie kuiona kampuni yake ikinawiri vizuri.
Kweli Mr. Nixon, hapo umeongea.
Mm.
Itabidi tuweze kujibidisha kikazi. Ah, sawa sawa.
Sawa, acha nikuache uendelee majukumu yako ya kazi.
Ah, sawa sawa, endelea na kazi njema.
Sawa, tutakutana.
Ah, sawa sawa, afu nitakutafuta, kuna kitu nitataka tuongee mimi na wewe.
Ah, sawa.
Ah, sawa sawa. Sina namba yako ni hiyo hiyo.
Eh, ni hiyo hiyo.
Ah, sawa sawa. Nitakutafuta.
Baba, mbona umemruhusu Popa kuacha shule ili hali wajua elimu ni ufunguo wa maisha yetu baba?
Mwanangu, ina haja gani kusoma ikiwa baba yako anamiliki mali nyingi sana?
Lakini baba.
Lakini nini? Nini? Unapingana na maamuzi yangu? Hapa slogan ni moja, kusoma sio lazima mwanangu. Sawa? Hata wewe ukitaka kuacha, wacha, hamna shida. Sawa?
Ni ukweli elimu ndo ufunguo wa maisha, ila baba hata alionile kaka mkubwa kashaacha shule na baba amesharidhia. Mi moyo wangu unanisisitiza niende nipate elimu, ila slogan ya baba ndo inanikatisha moyo. Eti kweli baba anasema kusoma sio lazima. Ah, kweli inaniumiza,
Father's wealth, Father's wealth.
kweli inaniumiza.
Nilijaribu kumuua baba lakini sikufanikiwa.
Ah, Popa, vitu vizuri havitaji haraka bana. Wewe endelea kupambana tu, ipo siku jambo lako litafanikiwa.
Sawa, subiri. Ila nimepata wazo. Kuna mtu nadhani nikimtumia nitafanikiwa.
Ah, sawa sawa Popa, itabidi maana haya kazi ni ngumu hii.
Sawa, subiri tutaongea.
Ah, sawa sawa.
Karibu. Oh, bosi.
Mr. Nixon.
Eh, bosi.
Habari yako kijana?
Nzuri sana. Karibu bosi.
Asante sana.
Karibu. Karibu sana bosi.
Asante sana kijana. Sasa Mr. Nixon,
Yes boss.
mimi kilicho nileta hapa kwa nimefuata ile barua ile iliyokuja na mizigo kutoka China ile.
Oh, kuhusu ile barua boss.
Kwa nataka unisaidie nayo. Kuna jambo nataka kwenda kufanyia mara moja.
Okay. Okay, sawa, acha nikuangalilie boss.
Ah, sasa.
Boss,
Naam.
kuhusu ile barua hii hapa.
Asante sana kijana.
Yes.
Alafu Mr. Nixon, unajua katika kampuni yangu wewe ni mtu muhimu sana.
Yes boss.
Yaani unafanya kazi yako vizuri, unafanya kwa wakati na unahakikisha kazi imeenda vile inavyotakikana. Sasa mimi nimeonelea
Nikuongeze mshahara kidogo, ama unaonaje?
Ah, yes boss, takuwa kitu cha maana sana boss yangu.
Ah, sawa, usiwaze kuhusu hilo.
Okay, sawa boss.
Alafu nitapanga meeting wewe na yule mwenzako, tuonane mahali tupate japo kamnyweso, tushtue shtue moja mbili tatu, tupunguze mawazo. Sasa
Sawa boss, hakuna shida.
basi mi naona bora nikuache niende nikaendelee na majukumu mengine nyumbani.
Okay, ah, hata chai boss, hata niingize kabaraka kidogo.
Ah, usijali, niko sawa. Ah, niko sawa. Si mabosi tukishaingia tu kama hivi tayari baraka ishaingia, usijali. Sawa kijana.
Sawa boss.
Samahani mzee, nidondoshe ile barua pale.
Ah, asante sana kijana, nimependa sana nidhamu yako. Hivi unaitwa nani?
Naitwa Maino.
Oh, na unaweza ukaniambia unaishi wapi?
Ah, mzee samahani. Mimi ni yatima, sina wazazi. Wazazi wangu waligongwa na gari nikiwa mdogo. Na saa hii mimi ni mtu wa mtaani mtaani tu hapa.
Pole sana kijana, usijali kuhusu hilo. Mimi nimependa sana nidhamu yako.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nitakuchukua na nitaenda kuishi naye nyumbani kwangu. Sawa kijana?
Asante, asante mzee wangu, asante.
Au usijali kijana, sawa?
Sawa.
Ni jukumu letu kuwasaidia watu kama nyinyi, sawa?
Sawa.
Twende nyumbani kwangu. Karibu ndani, karibu ndani. Karibu ndani. Inuka, inuka. Usiketi chini, usiketi chini. Kaa tu hapo, kaa tu. Jona. Wewe mwanangu Jona.
Naam.
Hem, njoo mara moja.
Naam.
Popo ashasafiri tayari?
Amesafiri muda sio mrefu.
Oh, sawa sawa. Unamwona huyu kijana hapa? Huyu kijana nimekutana naye huko barabarani katika pitipiti zangu na amenielezea shida zake, na hivyo basi nikaona itakuwa bora nimchukue tuje tuishi naye hapa nyumbani. Kwa hiyo ningependa umuonyeshe ushirikiano, uishi naye kama kaka yako, sawa?
Okay daddy.
Na Popa siku akirudi umfahamishe hivyo hivyo, sawa?
Sawa sawa.
Utamuonyesha chumba cha kulala, sawa? Muonyeshe chumba cha kulala, alafu kesho nitaenda naye kumnunulia nguo. Lakini kwa leo mpatie tu zako, sawa?
Sawa. Majina yake unasema aitwa nani?
Mtaongea, si kijana mwenzako huyo.
Ah, sawa. Twende.
Ah, onekana huku kwenu kuzuri, si kama nilikuwa nakaa, kwani mazingira, lakini pia onekana babako ana roho nzuri.
Mzee ana roho nzuri lakini yule sielewa pesa ndo kila kitu. Pale slogan ni moja, maana hata mkubwa wangu aliacha shule.
Sasa kwa nini sasa?
Ah, yaani hata sielewi, mimi nilisikia dari Ameacha shule.
But tujue elimu ni msingi, elimu ndo kila kitu elimu. Si kama mimi nilisoma lakini maisha ni hivyo. Budangu kugongwa ngari, mamangu pia kudedi ya. Ikabidi tu niishie mtaani mtaani tu hapo, ndo mamangu akanikuta. Lakini sawa, si mambo yangu haya.
Kwa umeanza uhuni kwani?
Lakini sawa pia, nyumba ambayo nilikuwa nakaa, ukiangalia hivi juu, waona mwezi huo, sawa lakini tuvute hivi miguu.
Sawa, usijali, twende zetu.
Mr. Nixon, Mr. Dylan. Leo
'Cause you're a girl, and that is so rude as rude as can be. Go home to your mama. My lover, talk to me, lover.
Hello Popa. Nimefanikiwa kumwekea sumu mzee. Hata hivi sasa tumemwaisha hospitali lakini sidhani kama atatoboa. Maana nimemwekea sumu kali sana inaangamiza polepole. Ah, sawa sawa. Ah.